Warokole, Bwana Yesu asifiwe. Inauma, inauma, inauma. Uko kwenye ndoa ambayo ukasema nimempenda huyu mwanaume huyu, tena mpole, ukatuogopa sisi ambao tunaongea sana, tukafikiri ni wakorofi. Kumbe hao wapole akisema neno moja leo unaumwa wiki nzima, moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Inauma. Kazini kwa moto, nyumbani kwa makaa ya mawe. Mpaka inafika mahali watu wamebaki dilema, kuwahi nyumbani anaona shida, kukaa kazini muda umeisha. Kwa upo unabaki tu pale post, unaanza kuzunguka tu. Unaenda wapi? Nipo. Tunaona unatembea. Upo wakati unatembea? Nipo. Haujanielewa tu. Na kweli sikuelewi. Huwezi kuwepo wakati unatembea. Na mimi mwenyewe nina akili timamu, ninaposema unaenda wapi, naona una move. Ndio maana nakuuliza unaenda wapi? Wewe mwenyewe unaenda, hujui kama unaenda. Kwa nini? Kazini kwa moto, nyumbani kwa moto. Hamna hata kwa unafuu. Inauma. Inauma. Na uone tu kwa namna ajabu. Kule kazini bonge la mheshimiwa. Watu wanakupa na chai, wanakukorogea. Unajua tunatofautiana. Unauliza vijiko vingapi? Nyumbani baba. Nyumbani. Hujaiona chai kwenye chupa. Inauma. Mpaka wengine wamejaribu wanasema, yani yule sekretari ndio ningeoa, oa uone. Anarudi kwenye laini ile ile. Inauma. Gideon anauliza, kwa nini haya yametupata? Ukifarakana na Mungu, ndugu zangu, kila kitu kinakaa vibaya. Kila kitu kinakaa vibaya. Leo Watanzania tumelewa amani. Tunaona tu ni jambo la kawaida. Waulizeni, si hapa Kigamboni wasomi wengi, si wametembea duniani? Waulizeni. Kuna dadangu mmoja alienda Ukraine. Kwanza aliposema, kaka uniombee niende Ukraine, nikasema kwani Ukraine ninayoisikia mimi na unayoenda wewe ni tofauti? Akasema ni ile ile. Nikasema sasa dada, tunamwomba Mungu kwa alipi wakati taarifa tayari tunazo zilizo pale. Akasema we kaka, we omba tu, ndio mambo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alienda amerudi, namshukuru Mungu. Alienda amerudi. Leo Tanzania, leo Tanzania wako wanaoweza kusema tufanye hivi, akili za kuambiwa. Kwa sababu nasema, utasikia wengine anasema bora tufe hata 50 lakini nchi ikombolewe. 50 yule anayekufa ni mtoto wa nani? Mimi sina kuuliza ni mtoto wa nani? Unamjua huyu anayekufa katika 50? Labda ni mume wako. Umejiandaa kwa ujane wewe? Bora wafe hata 35 lakini nchi ikombolewe. Ndio nani au 35 wako wapi? Mtuonyeshe kwanza. Tuwaone kwamba hawa ndio wako tayari kufanya nini? Kufa. Hapo. Usilewe amani. Bwana Yesu asifiwe. Usilewe amani. Mambo mabaya yanapotupata tutatafutana. Nilienda kuna nchi moja jirani tu kuwatembelea wakimbizi. Yaani kwambie hivi, anasema niliacha mtoto ndani, maana lilipopigwa, yaani kuja kukumbuka kama kuna mtoto, nimekimbia kilomita zaidi ya 18 ndio nakumbuka nimeacha mtoto wapi? Nyumbani. Rudi sasa kachukua. Si kwenye Isaya amesema kwani kuna mama anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Pale Mungu anasema hawa waweza. Wewe unasema haiwezekani, mama Ngaro anasema haiwezekani. Alijalia mama. Alijalia. Alijalia. Diria la Gongo la Mboto, huyu mwanamke mimi niliye naye, huyu mama mchungaji amebeba mtoto mmoja mgongoni, mwingine kashikilia mkononi, anasema wewe unajua ushitukagi mambo, mimi utanikutaka wapi? Nikamwambia mama, unakokwenda huko huko kwa Makamba huko ndio kuna kambi ya jeshi nyingine. Yaani huko nakoelekea ndio kuna kambi nyingine. Kwa hiyo akilipuka akipokea na huko nakokwenda, bora utulie tu na mimi hapa. Tukae hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya usiyatafute.
Umenielewa nilichosema? Mungu atusaidie watu wangu. Mungu atusaidie. Na hii turudi, kuna maumivu jamani. Haya ambayo nimeyasema. Hebu tusiruke. Tuwe na jambo la kumwambia Mungu. Tunataka kutoa sadaka.